Yes, kumekucha, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikuletee taarifa ambazo nimekuandalia asubuhi ya leo Jumanne njema kabisa ya tarehe 2 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mengi nimekuandalia asubuhi ya leo, utayasikia hapa. Moja kabisa ambalo limechukua headlines ulimwenguni mpenzi mtazamaji ni kwamba jeshi la Israeli limeondoka katika hospitali ya Al-Shifa kule Gaza na limeacha mambo mabaya sana mpenzi mtazamaji, nakwambia imeacha uharibifu usio wa mfano. Hiyo taarifa utaisikia hapa hapa mpenzi mtazamaji. Na kule Urusi imeiambia Ukraine kwamba iwakabidhi washukiwa wa ugaidi ambao inawashukia. Pia pale pale Ukraine utapata kugundua kuwa imesema kwamba Ukraine imedungua takribani droni 2 kati ya 3 za nchi hiyo ya Urusi. Na taarifa ambayo imebeba headline kubwa kabisa ni kuhusiana na wizi ambao unakuwa unatokea katika ndege ya rais wa Marekani. Tunasema wanapenda kuita Air Force One hii. Sasa kuna wizi ambao unakuwa unatokea na inasemekana waandishi wa habari ndio wanakuwa wanafanya wizi huo mpenzi mtazamaji. Kwa hayo machache na mengi zaidi, wewe ambatana na mimi uweze kujua nini ambacho kimetokea katika ulimwengu huu hapa. Hii hapa ni Mkatavi TV, kaa na mimi. Basi asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, tuanze na hii taarifa moja kwa moja kutoka kule nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba ukaguzi wa hesabu kwenye Air Force One baada ya ziara ya Bwana Biden katika pwani ya magharibi ya Marekani mwezi Februari uligundua kuwa vitu vingi havikuwepo kwenye sehemu yake ya vyombo vya habari. Wanasema kwamba foronya zenye chapa, miwani pamoja na sahani zenye dhahabu ni miongoni mwa vitu vinavyodaiwa kutoweka kwenye ndege hiyo. Chama cha wanahabari wa ikulu ya White House kilionya kwamba kuchukua vitu kutoka kwenye ndege hiyo ni marufuku kabisa. Mwezi uliopita chama hicho kilituma barua pepe kwa waandishi wa habari kusema kwamba tabia kama hiyo, anakuambia, ilionyesha tabia mbaya miongoni mwa kundi la waandishi wa habari. Kundi la waandishi wa habari wanaosafiri na rais pamoja lazima wakome kabisa tabia hiyo. Waandishi wa habari wakati mwingine hupewa vifurushi vidogo vya chokoleti za Mr and Mrs zilizopambwa na muhuri wa rais kama ukumbusho vile. Lakini kuchukua vitu vyenye nembo ya Air Force One ikiwa ni pamoja na vipandikizi pamoja na taulo kumekuwa jambo la kawaida kwa miaka, ripoti zinadai. Misha Olkobs, mwandishi wa habari wa ikulu ya White House kutoka Sauti ya Amerika, amekusanya mkusanyiko wa hila pamoja na vitu kutoka kwa safari zake kwenye ndege ya rais. Sikumwonea aibu mtu yoyote au kufanya kosa lolote kukusanya vitu hivi pamoja, aliambia shirika la BBC alipokuwa akiinua kikombe chenye nembo ya Air Force One kile alichokisahau kukitupa. Air Force One ambayo ikulu ya White House inaita ofisi ya angani ina futi za mraba karibia 4,000, mita za mraba 372 zilizoenea katika ngazi tatu. Vifaa vyake vya kuvutia ni pamoja na chumba kikubwa cha rais, kituo cha matibabu kilicho na meza ya upasuaji, mkutano wa chumba cha mankuli, meza mbili za kuandaa chakula ambazo zinaweza kulisha watu takriban 100 kwa wakati mmoja, na maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya waandishi wa habari, watu muhimu, usalama pamoja na makatibu na wafanyakazi. Ikiwa angani na ulinzi wake wa hali ya juu, ndege hiyo inaorodheshwa kama ni ndege ya kijeshi iliyoundwa kuhimili shambulio lolote la angani. Mpenzi mtazamaji, hayo yamejiri katika sakata hilo la ndege hii ya rais wa Marekani Air Force One kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinaibiwa. Tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja ni kupeleke moja kwa moja mpaka nchini Israeli pale ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli ADF limeondoka katika hospitali ya Al-Shifa katika ukanda wa Gaza leo baada ya wiki mbili za operation kati ya kijeshi katika hospitali hiyo. Wanasema kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hapo siku ya jana alitaja operation ya kijeshi katika hospitali ya Al-Shifa Kuwa ni ya mafanikio makubwa na kuongeza kwamba zaidi ya magaidi 200 wameuawa na wengine mamia walijisalimisha. Kwa mujibu wa Israeli, kundi la Hamas kwa mara nyingine tena limeweka vituo vya kuongoza mashambulizi katika maeneo mengi baada ya Israeli kuivamia hospitali ya Al-Shifa mnamo mwezi Novemba. Mara kadhaa Israeli imekuwa ikishutumu Hamas kuwa kwa kutumia vibaya kituo cha matibabu kwa madhumuni ya kijeshi, hatua ambayo inakanushwa vikali na Hamas. Juma lililopita, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari alisema kuwa Hamas pamoja na wapiganaji wengine walikuwa wakijihifadhi katika hospitali hiyo na kwamba walijibu mashambulizi kutokea chumba cha dharura pamoja na wodi ya wazazi. Kutoka huko, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalie yanayoendelea kule nchini Urusi, na tunakutana na taarifa hii kwamba Urusi imeitaka Ukraini kuikabidhi washukiwa wa ugaidi. Urusi imetaka Ukraini kuikabidhi watu kadhaa kutoka nchini humo akiwamo mkuu wake wa idara ya usalama kwa madai kuwa alihusika na vitendo vya kigaidi katika ardhi ya Urusi. Katika taarifa aliyotoa siku ya jana, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilirudia madai kwamba Ukraini ilihusika katika shambulizi lililofanywa Machi 22 dhidi ya ukumbi mmoja wa tamasha nje ya Moscow na pia kuishutumu kuwa mashambulizi kadhaa ya mauaji yalifanyika ndani ya nchi hiyo. Ikitaja mikataba miwili ya kimataifa ya kupambana na ugaidi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Urusi imeitaka Ukraini kutimiza ombi lao hilo. Taarifa hiyo imesema kuwa Malko alikiri kupanga, anakuambia, ulipuaji wa daraja la Crimea mnamo Oktoba 2022 na kufichua habari za idara yake kuhusu mashambulizi mengine ya kigaidi. Hata hivyo, shirika la ujasusi la Ukraini SBU limesema taarifa hizo kuhusu ugaidi kutoka kwa mataifa au taifa lililoliita la kigaidi hazina msingi wowote. Tukiwa bado tuko katika ukanda huo huo na tunatoka Ukraine hapo tunasogea, tunatoka Urusi tunasogea Ukraini, ambapo tunaambiwa kwamba Ukraini imesema kwamba ilidungua drone karibia 2 kati ya 3 za Urusi. Jeshi la Ukraini limesema kikosi chake cha anga kilidungua drone 2 kati ya 3 aina ya Shahidi anakuambia zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo hii. Jeshi la Ukraini hata hivyo halijatoa taarifa zaidi kuhusu shambulio hilo katika taarifa yake iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Katika taarifa tofauti, Wizara ya Nishati ya Ukraini imesema vifaa katika kituo kidogo cha umeme kwenye mkoa wa Kusini anakuambia vimeharibiwa kufuatia shambulizi hilo. Hata hivyo haikufafanua aina gani ya drone ilitumika. Usiku wa Jumatatu ulikuwa tulivu kiasi cha Ukraini kufuatia mfululizo wa mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya nchi hiyo ambayo Urusi ilizidisha zaidi wiki moja iliyopita. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Ulikuwa unafuatilia taarifa ambazo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumanne njema kabisa ya tarehe 2 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Cha kufanya wewe endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Wewe ni kubonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umejiunga na hii hapa channel, basi unakuwa unapokea taarifa kama hizi mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku na kila saa. Hii hapa ni Mkatavi TV.